Na nafurahia zaidi, nataka kumwambia nampenda zaidi, naendelea kuijenga mpaka iishe kabisa. Mimi kama kijana wako, hii ni nyumba yako. Wewe jisikie huko nyumbani, jisikie kama mwenye boma. Sisi tukiwa pale Nairobi, wewe zidi tu kutuombea sababu sio rahisi. Huyu ni Ngai undilikanite.
Kioko kwa sawa, si ndio? Tom, nisaidie hapa kidogo tu. Unaweza muencourage kidogo hapo.
Wacha alie. Wacha alie. Ukimaliza kulia unachukua. But inaeleweka, si ndio? Naeleweka sana. Nimekuwa na yeye kwa hiyo safari, nimeona. Kwa hivyo sitaki pia niendelee tena sasa tena tuanze kuita Shikwekwe anishikilie sasa. Haya, so wacha aendelee. Karibu bro.
So nashukuru zaidi. Hii ni zawadi, hii si nyumba yangu. Hii ni zawadi ambayo nimejengea mama yangu. Na ni mama amejikaza sana. Kama familia tumetoka mbali, na kitu namfurahianga hajawahi give up. Na unajua labda kuna watu wanasema kwani ni mazishi, lakini niliomba msamaha kabla nianze. Mtaniruhusu, si ni kufuraha tu, si ndio? Silia ati na ubaya, ni sababu haijakuwa rahisi. Pande yangu naweza sema haijakuwa rahisi. Kuna rafiki zangu wenye wananijua vizuri, kuna vitu mingi nimejinyima, nikasema lazima ayafurahie wa kwanza. Una get? Ni mama tulijikaza zaidi, na sababu ni kitu hata kabla nianze kufanya kazi nilikuwa najiambia siku moja tu, wasema tu siku moja Mungu atubariki. Tulikuwa venye nimesema tumekaa Kawangware sana, na unajua kama kijana hakuna kitu mbaya kwa maisha kama unaona ni kama mnateseka lakini hauwezi saidia. Unaona ndio hii shida but hauwezi saidia. So wakati nilimaliza shule nakumbuka ni kitu hata sijaimwambia. Yeye alikuja graduation yangu, ukimuuliza niligraduate aje hawezi kuambia. Ukimuuliza kama alituma mambo ya school fees hawezi kuambia. But alikuja siku ya graduation hata kuongea, sababu wakati nilimaliza shule sistangu aliolewa tu, akaendelea sababu yeye ni mkubwa wangu. Pia mimi nikaendelea kujikaza kimaisha, lakini wakati nilimaliza form 4 nikajiambia sitakaa kwa hii nyumba, wacha nitoke tu. Ni vile hata sijaimwambia, ni kitu ya kwanza amesikia leo. School fees yangu yenyewe ilikuwa university haingetosha. Mimi nikatoka kwa nyumba, nilimaliza form 4 nikaingia kujikaza. Nakumbuka alinipatia mattress na stool. Unaikumbuka? Nikapanda KBS, nikamdanganya, nikaona kwa rafiki yangu nimepata nyumba Mathare. Nikapanda KBS na ile mattress na stool, nikaenda nikakaa kwa rafiki yangu. Nikaenda nikaulizia KCA.
Nikaanza kufanya fanya tu vitabu, set books, nafurahia niko na marafiki zangu hapa. Nikaanza kupata kashilingi hapa na pale, nikaanza kutop up school fees yangu. Ni kitu hata familia yangu singetaka kuiambia, sababu saa zingine unaangalia, okay, nikisema mtasaidiaje? Nikatoka nikaenda nikajitop up nikamaliza, na nilishukuru Mungu nikagraduate. Alafu tukaendelea endelea, tukaingia kitu ilikuwa inaitwa Comedy Arena, ambaye mdosi wangu anaitwa Terence alinipatia platform ya kwanza yangu ya kushika microphone on a national television. Wapi makofi yake tafadhali? I really appreciate you. Aliniweka kwa list, na hiyo siku sikuwa najua mtu, sikuenda. So safari yangu ikaanza tu polepole, nikamaliza. Lakini nilikuwa nasema nataka kumjengea tu siku moja tu afurahie tu. Kuna vitu mingi nikiangalia marafiki zangu wote ni kama hata wameoa. But mimi kuna wakati nilikuwa nafikiria hata nianze kuoa, lakini najiambia siwezi. Siwezi. Afadhali nifike tu nihakikishe, sababu mbona nifurahishe mtu na labda mtu tulianza na yeye saa zingine anateseka. Sijui kama mnanipata. So ilikuwa ni ngumu kwangu. Imekuwa ni ngumu kwangu sana. Vile nilikuwa nasema tuliishi Kawangware, sababu ya mimi kumjengea hii nyumba na fundi wangu anaweza test. Kitu ya kwanza nilikuja hapa nikamwambia hakikisha hiyo nyumba umeinua vizuri. Tulikuwa tunaishi plot moja Kawangware, ilikuwa ya mabati, single room. Hiyo plot ilikuwa mzuri until kuanze kunyesha. Kukinyesha ile plot ilikuwa inaingia maji, na sio maji tu, sewage. Ilikuwa inaingia mpaka kwa nyumba, sababu nyumba ziko chini na ni single room. So mko pale mpaka mnaomba tu hii maji isipite basi kwa kitanda. Iko ndio hii. Tunaomba tu isipite tu. Tukajikaza, tukajikaza, but kitu nafurahia yule mama alinifunza kutosheka. Alikuwa ananionyesha tu hii kitu tu, hii kidogo uko nayo, furahia. Nakumbuka kuna siku moja sister yangu anaweza kumbuka, anadhani nilikuwa mdogo singekumbuka. Kuna siku kulinyesha sewage ikapasuka, kaingia kwa nyumba, alafu kuna chura zilikuwa zinaingia. Alafu sister yangu alikuwa ana scream sana ati chura. So mamangu alispend the whole night akicheka. So imagine kunanyesha, sewage iko kwa nyumba, but sisi kwa hiyo single room tunacheka. Kitu ilikuwa inanikera zaidi, ametoka kazi kufanya kazi, ameingia kwa nyumba, kumeanza kunyesha. Alafu wakati kunaendelea kunyesha lazima unatoa ile sewage kwa nyumba. So the more kunaendelea kunyesha, the more unatoa ile sewage. But alikuwa anaitoa na furaha, ananionyesha ni sawa tu mtoto wangu, tujikaze. Hiyo siku tulicheka, nikaangalia mama yangu anafai kwenda kazi kesho. Nikajiambia Mungu nisaidie tu. Ndio maana hata wakati nilikuja hapa, kitu ya kwanza niliambia fundi, hiyo nyumba iko juu. Sitaki kuona maji kwa hiyo nyumba. Na labda kuna kitu mimi hata sijaimwambia, sijai hata mwambia nampenda. Lakini leo nataka kumwambia nampenda zaidi. Zaidi na zaidi. Na furaha yangu ilikuwa hata nikupee zaidi ya hii. Lakini bado mimi nasema wakati niko hai bado na Mungu amenipea nguvu, nitaifikisha mahali nataka. Nataka kumwambia nakupenda zaidi. Familia yangu imevumilia, imevumilia. Na kuna kawimbo wakati nilikuja for the first time nilimleta hapa Friday. Wakati for the first time wakati nilimleta hapa hakuacha hii nyumba. Aliiacha kama kiwanja, na ilikuwa mara yake ya kwanza kuja kuiona. Na coincidentally aliimba wimbo yenye hata Tom daktari akikuja kwangu mimi ushinda nimeimba. Huyo ni Ngai ondilikanite. Ondilikanite. Maundu manene na mevina endwa ngona. Huyo ni Ngai ondilikanite.
Ngai ondilikanite maundu manene na mevina endwa ngwina oyo ni Ngai ondilikanite. Okay. For the first time nimemuita akakuja we. Unajua mama yangu hajawahi, ulikuwa ukimuita akupei nafasi ya kuongea, ulikuwa unasema mami nena. Nena ila ndo nena ukilia. So ulikuwa unashikanisha hiyo kuongea very fast. Lakini namfurahia zaidi, ametuvumilia na ni mama mchapakazi. Hata wakati tulikuwa na Tom, wakati tulikuja Friday, na kitu ya kwanza aliuliza, kuna soko hapa karibu? Kuna soko hapa karibu. Yeye anataka tu atulie, aanze biashara zake. Na anafurahia zaidi, nataka kumwambia nampenda zaidi, naendelea kuijenga mpaka iishe kabisa. Mimi kama kijana wako, hii ni nyumba yako. Wewe jisikie huko nyumbani, jisikie kama mwenye boma. Sisi tukiwa pale Nairobi, wewe zidi tu kutuombea sababu sio rahisi. Sio rahisi pale Nairobi, tunajikaza usiku mchana hatulali. So wewe zidi tu kutuombea, na mimi nawakaribisha zaidi. Msikie mko nyumbani. Nataka nimpatie nafasi awakaribishe, alafu nikaribishe mzee pia awakaribishe.
Ataiwe Yesu. Mwĩai ataiwe. Kwa masyĩtwa nĩtawa Jane Kaleche. Nĩ inya wa syana ino. Ngai nũmbathimĩte na nũmbĩkĩte nesa. Nyie maisha makwa ndyaĩsa kwĩthĩwa nĩ nthĩ. Kĩla kiwango cha kana mundu nĩwonania ena thĩna. Tiona mundu aithĩna ũkethĩa ona wa mũsisya ndũnidi ũtavw'a nĩwene mundu ũya ena thĩna. Nyie nĩnĩsĩ kũmĩĩsya na syana syakwa ndyasionia thĩna. Niwo imagine sewage ĩlika nyũmba ũyĩkala nthĩ wĩkwate nasyo syana syĩkwata ata? Syana nasyo syĩkwata ata? Kwoou syana syakwa neangi monia kila kindu ni laisi. Ni kana matonye kwĩka ata? Kwĩana. Undu mwana wakwa wanena na haiya nye nikalite Ilovi miaka mingi. Ndiesi kana muthenya umwe ningethaa musito usu, lakini nineiye Ngai ningukwetela. Itina wa matuku atatu tuke vaa. Pe muthenya ninakomie na nalilikana ndeto sya Yesu ila ivinda Lazaro weti wakwie. Yesu ila wavikie musyi kwa Lazaro, Mary na Maria Magdalene mavalukile mauni ma Yesu na mamwia Yesu kethia wivo munyanyae witu ndakwa. Na Yesu amea ndwai kavulini na mathi nginya kavulini. Thank you Lord. Ila mavikie kavulini Yesu ameiye vetai ivia na masungia masya nunununga. Ndeto isu imbaka thayu wakwa nundu Yesu aisie ona mwaema kukilia ivia hamwitie Lazaro. Nye na wonzu wakwa Ngai ndausisya indi ninavikie vinda Ngai avete ivia. Kwou ala mevaa tusyaite ndukaikale nthi wonie syana syaku. Nye ona ngauma wiani nde silingi mwana wakwa ndamanya kana ndi silingi. Na ilovika ni mutanu muno nembea mami nenda yogurt ngimwa ni nguthoya. Nundu mwamaka inyuonthe ula kungamia nyumba nu. Kwou nye ningutungia Ngai muvea nundu we wa aeni onthe ala mavikie vanduni va kila mundu ewe e muthochi. Nye ninendete eni, ninendete syana syakwa, nimaete ni hustler. Nye ninitwikite oka miaka 7 nde vandu nungama Ngai ya nguo. Pe vandu twekalaa Kioko e form 1. Twekalaa mukilo wa mutau. Ona mundu aile kwenda syana syake, ona mundu ula syaka akechetheka nukosa. Nauma wiani, saisu ni mbua ya April ino yua mbingi ngoka ngethia mutau usu ni usuie. Nitungia Ngai muvea nundu wa syana syakwa na vika ngethia Kioko na Patricia mambetelete. Pau na mwaku ni makambia mami twikwetelete tukukilie mutau. Ngikwatwa kwoko nundu ndwai ukila utalikite nthini. Nginena na ngimina ndeto esu andu ma Ngai. Pahi kindu kingi maishani ya eka kuumisya na kwikwatia Ngai. Ngai ndasiasya wi musomu kana ndwi musomu. Muthenya wa kukwathima wavika no nginya akuathime. Pe ula mwini waisie.
Mungu akiweka signature ili ubarikiwe, hakuna anayeweza. Alafu.
Yes, Kioko, Kioko,
Wapi makofi yake? Kuna talanta tuko nayo kwetu, si ndio?
Kioko, dakika moja. Kioko, dakika moja.
Eh.
Mimi ningependa tu Kioko, such moments should not go unnoticed, si ndio? Pastor njoo, Pastor njoo, kimbia, kimbia Pastor tafadhali, pigieni Pastor makofi. Yes, thank you so much. Nipe.